Kudharauliana katika utumishi, Biblia inasema hakufai. Huyu Eliabu alipomwangalia Daudi akasema, hivi wewe unaweza ukafanya kitu gani? Akayatoa mambo ya nyumbani akayaleta kule vitani, na kujua kiburi chako na kila kitu chako. Badala ya kukaa kule machungani uchunge, umekuja huku kuvitazama vita. Akijua hawezi akafanya jambo lolote. Lakini hakutishwa na hayo maneno Daudi. Yeye aliangalia ndani ya moyo wake, Mungu amesema naye nini. Mchana wa leo usitishwe na sauti za kuvunja moyo. Usitishwe na sauti za kukatishwa tamaa. Wewe kila siku kanisani, kila siku kanisani, muda wote kanisani, mambo yako utayafanya lini? Anayejua ni Mungu. Acha uwe mtu wa kanisani. Ukiwa mtu wa kanisani, si ndio utakaso wa kanisa utakuwa mwingi zaidi, si ndio? Daudi akadharaulika na kaka yake kwamba hawezi akafanya kitu chochote. Ndivyo ambavyo mtu anaweza akakutazama akakuangalia kwamba wewe huwezi ukafanya kitu chochote. Huwezi ukafanya kazi yote ya Mungu hapa kanisani ikaeleweka. Jamani, hatuwezi kupewa watu wote wahubiri wa Injili, si ndio? Hata kucheza tu hapa, hiyo ni kazi Mungu amekupatia. Kwa hiyo fanya kwa bidii, usiangalie sauti za kuvunja moyo.